Want to launch the report officially.
Uzinduzi wa ripoti ya mwaka wa 2021 ya Missing Voices inayohusu dhuluma za mauaji na watu kupotea na kutojulikana waliko. Hafla hii imefanyika mjini Nakuru ambapo iliarifiwa kuwa zaidi ya Wakenya 200 wameripotiwa kupoteza maisha yao au wamepotea na hawajulikani waliko.
Of the 32 cases of enforced disappearances, 2 of the victims were later found alive after campaigns by civil society organizations. Originally, there were 36 cases of enforced disappearances. 4 of these were found dead more than 24 hours after disappearing in police custody. 2 were returned alive and 30 remain missing.
Kulingana na Kamau, visa 30 kati ya 100 vilivyoripotiwa vilihusishwa na kituo cha polisi cha Pangani mjini Nairobi.
The death of one person is already too much. But when you talk about deaths that range in hundreds, we are talking of something very serious. We're very particular about identifying the police station because we believe that there is the need to review how institutions where individuals are held in custody, how they conduct themselves.
Visa vingi vya mauaji na utekaji nyara huchukua muda mrefu kotini, jambo ambalo linachelewesha kupatikana kwa haki.
Any Kenyan waiting for justice for 6 years would definitely feel fatigued, frustrated, and most likely lose confidence, not just in the general justice system, but in the criminal justice system.
Mmoja wa wanaolilia haki ni Lameck Omondi, baba wa watoto wawili. Alipata majeraha ya risasi kutoka kwa wanajeshi wa hewa.
Kusikia tu watu wenye walikuwa hapo wakakimbia, wakaingia, kuna ploti tu hapo karibu na barabara, wakaingia hapo. Mimi naye venye nilipigwa tu nika anguka chini, kuanguka chini nikacheka tu nikafanya na nikaita jamaa mwingine, kuna jamaa mtaa alikuwa hapo best yangu, nikamuita Victor, mimi ni kama nimepigwa risasi.
Ni miaka 5 sasa angali anapigania haki yake.
Venye nilirudi hapo na hizo nini P3 yangu kwenda kwa huyo mkubwa, alinituma ndani, kanambia niende ndani Air Force niongee na watu wa Air Force. Sasa mimi pia venye nilitumwa nikajua ni kitu kutoka yenye mtu akanambia huwezi tumwa kwa dui yako na wewe uende, hiyo unatumwa uende uuliwe.
Huku Wakenya wengi wakiendelea kusubiri mkondo wa sheria, swali kuu ni lini waliouawa au waliotekwa nyara watapata haki, na je, kuna mkono wa serikali katika visa hivyo? Kigotho Mwangi, Runinga ya K24, Nakuru.